Mfumo wa utoaji haki umetekwa na wenye pesa au mamlaka? Mimi nafikiri vyote viwili. Kwanza, wenye pesa wameuteka, kwa sababu bila pesa hauna maisha kwa Tanzania yetu. Na Abdulkarim aliuliza ndugu yangu huyu kwamba DPP anawezaje kuwa mkubwa kuliko mahakama. Asishangae DPP kuwa mkubwa kuliko mahakama. Katiba, yani rais wa Tanzania ni mkubwa kuliko katiba ya nchi ya Tanzania. Sasa wewe utashangaa DPP ambaye kimsingi yuko chini ya katiba na kimsingi anaapa kwenye mahakama, anaapa kwa rais. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kimsingi, Dada Maria, huu mfumo wa haki kwa upande wa mwenye pesa ataishi salama. Unaweza ukaua, unaweza ukafanya kama alivyofanya Sabaya, ukavunja mtu miguu, ukampiga mtu makofi, ukafanya chochote utakachokifanya kwa sababu una pesa, unamwambia nakulipa, nyamaza utulie. Sasa ndicho alichokifanya na alichofanyia kilichotokea kwa Sabaya. Lakini pia wenye mamlaka. Kwa nini wenye mamlaka? Kwa sababu katiba hii inawapa wenye mamlaka kiburi cha kwamba chochote anachokifanya anapokuwa kwenye mamlaka hana namna yoyote ya kuweza kushtakiwa popote. Kama DPP amepewa kinga, naibu spika, spika wa bunge, waziri mkuu. Mwisho wa siku tutakuja kuambiwa hapa na mawaziri wote wana kinga. Kwa nini? Kwa sababu katiba hii tulionayo ni mbovu, na kwa sababu hiyo tumepokwa wananchi mamlaka yote ya nchi kama wenye nchi yetu. Kwa hiyo sasa hivi tunachopaswa kukifanya si tu kuandamana kama alivyosema kaka yangu Abdulkarim na wabunge wote wachangiaji wa bunge hili la wananchi, ni kwamba tunapaswa kuhakikisha tunaandamana mpaka lengo la wananchi linatimia, sio kuandamana tu, kwa sababu Kenya wenzetu wameandamana. Umemsikia kaka Mwaura hapa anasema kwamba ameweka gap Raila kwamba sasa tunapumzika, yani kama wamejipa likizo hivi ile ya hii Easter ya sikukuu ya Pasaka, kwamba baada ya Pasaka tunarudi barabarani. Ni nini maana yake? Kwamba wanarudi barabarani kuidai haki yao na wanaidai kwa utaratibu mzuri tu kwamba jamani, tunapanga haki yetu ya chakula ishuke, bei yetu ya chakula ishuke, lakini pia fuel ishuke na vitu vingine vyote vishuke. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wapi wanatakiwa kwenda. Lakini sisi wa Tanzania, katiba yetu hii mbovu inampa mamlaka makubwa, sio tu rais, mpaka polisi. Yaani mpaka polisi tu, yani ambaye kimsingi anakula kodi yangu, analala, anaamka, anakwenda popote mpaka chooni na barabarani kwa kodi ya kwangu. Ila mamlaka ya katiba hii imempa mamlaka ya kumuona raia ni kama mnyama. Anaweza akampiga raia bunduki, anaweza akamtocha kwa namna yoyote, akamfanyia harassment wa namna yoyote. Kwa nini? Kwa sababu katiba hii mbovu imempa hayo mamlaka. Dada Maria, nini tunachotaka kusema hapa ni kwamba sisi tunachokitaka kama hawataki kufanya jambo lolote litakalotufanya sisi wananchi tuweze kujiona tuko salama kwenye nchi yetu, wenyewe watupatie ama katiba yenye serikali tatu ama watupatie serikali za majimbo kwenye hii nchi ya Tanzania, ambayo kimsingi nchi hii tutapaswa wote kuishi kwa majimbo, kwa maana ya wawepo magavana na wale senators ambao kimsingi kama wenzetu wa Kenya wanavyoishi, ili kila nchi, ili kila jimbo lijitegemee lenyewe kwa uchumi wake, kwa kodi zake na kwa mazingira yake. Kwa nini? Kwa sababu saa hii hawa kwenye hii katiba walionayo hii ambayo kimsingi tulionayo sisi wa Tanzania, hii mbovu inayotuminya kila siku, huwezi kutembea mahali ukawa na amani, ukawa salama. Kwa sababu nini? Ukimwona tu polisi unamkimbia. Siku moja nilikuwa nazungumza na mapolisi mahali fulani panaitwa Chaya. Tumekaa pale almost 3 hours and a half, masaa 3.5. Anatoka Filipo Mpango kwao Kigoma huko, ambako kimsingi nilikuwa nazungumza na watu wa Kigoma, wanasema Filipo Mpango kwao wanajaribu sasa hivi ndio kutengeneza barabara, kwa sababu kawa makamu wa rais. Wakati wa miaka yote kawa mbunge, hiyo barabara yote ni mawe. Unajua Kigoma kule kama ni milima hivi, milima na miteremko. Sasa ukitazama saa hii ndo wanatengeneza barabara kwa aibu tena, kwa sababu yuko nani? Makamu wa rais. Tumekaa almost 3 hours a half tunasubiri askari wa pale Uyui wamepigiwa simu waende wakakae Chaya ambapo ni mpakani mwa Singida na Tabora. Huyu Filipo Mpango yuko Kaliua. Dada Maria, Kaliua mpaka ufike kule Chaya ni hayo masaa, na ule mwendo, unajua mwendo wa msafara wowote ni spidi kweli kweli, lakini walitumia masaa 3.5 na watu wamekaa pale wamewekwa kisa msafara wa makamu wa rais. Makamu wa rais anatoka wapi? Anatoka Kigoma. Yaani mtu yuko Kaliua ambako kuna kilomita za kutosha karibu 300 na change.
Wanasema msafara ukae huku. Wameacha kuwaruhusu watu waendelee na safari yao, msafara ukiwa karibu, kwa sababu wao wana mawasiliano ili wawasiliane. Katiba hii mbovu inampa mamlaka makamu wa rais kuwaweka njiani watu hata masaa 8. Huu ni uhuni tunasema. Na kwa nini ni uhuni? Kwa sababu haitusaidii. Watanzania wana uchumi unashuka, lakini pia kuna maendeleo yanakosekana, alafu bado unakuja kumfinya Mtanzania huyo huyo. Unataka kodi? Sio kodi tu ya kwamba alipe TRA, na kama hana biashara atalipa chakula, kama ni mkulima, kama si mkulima atalipa kama mfanyakazi. Wana wafanyakazi wana kodi zaidi ya mara 4. Wanakatwa hela zinapoingia benki, wanakata hela wanapotoa benki, wanakata hela wanapotuma kwa mtu yeyote, wanakatwa, na anayemtumia tena wanamkata zaidi ya mara 4. Ni uhuni, na watunga katiba ni wahuni tu hao, kina Nape wako pale bungeni, kina nani hao, kina Mwigulu Nchemba ni wahuni tu. We mtu unategemea kama mbio wanasema wanaazimio. Na kuna kaka yangu mmoja amezungumza hapa kwamba Azimio vyama vyote wakampongeza Samia. Sisi kama Chadema hatujawahi kusema wala kufikiri kwamba eti tumpongeze Samia. Kwa sababu gani? Samia hana lolote aliloasisi. Aliyeasisi maridhiano ni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa nini? Kwa sababu alianza na hayo akiwa Mwanza kwa Magufuli. Magufuli akakataa. Tukaja akaasisi hapa kwa kuandika barua kwa Samia ambaye kimsingi ndiye rais wa kumwaga damu za watu. Rais yuko madarakani kwa vilio vingi vya watu. Lakini sasa leo hii wanasema tunaenda kumpongeza rais katika demokrasia. Hivi bila Mheshimiwa Mbowe kusema kwamba anakwenda kwenye meza ya maridhiano, au wangepiga mapambio yao wapi? Wangepiga makofi wapi? Hawa ni wahuni. Kwa yani wao wanakwenda yani maji kupwa maji kujaa, yani upepo unakoelekea bendera inahama. Ni wahuni wasiojua chochote, na hichi kinachowafanya wawe wahuni na endelee kuwa wahuni wa kula pesa zetu. Na kama ripoti ya CAG inavyosema, hawa watu tukiendelea kusema Samia anawabembeleza eti anawaomba waombe watupishe, basi nchi, unajua unaweza ukafika mahali ukatamani ukae chini ufikirie kwamba sijui nini nini kifanyike, kwa sababu wanakera mpaka basi. Tunahitaji katiba mpya ambayo itasema tunataka serikali tatu. Hawataki hiyo katiba mpya, tunataka watuletee serikali ya majimbo, katiba ambayo itatambua serikali ya majimbo ambayo itatusaidia Watanzania kila mmoja awe na faida ya nchi yake kwa maeneo husika. Kwa hiyo hatuna sababu nyingine yoyote ya kusema jambo lolote zaidi ya kupambana na kung'ang'ana. Ikiwezekana, dada Maria, hawa watakuwa na likizo wenzetu wa Kenya ya kuandamana. Sisi dada Maria, naamini Jumatatu, Jumanne, ikiwezekana Ijumaa ijao au Alhamisi ijao, na sisi dada Maria, katika space yako hapa, ni shauri tutengeneze mazingira ya kutafuta namna yoyote ya kufanya, kama ni kubeba tochi, kama ni kubeba taa zile za kuchaji za sola na nini, tutembee nazo mchana. Kumaanisha nini? Kwamba sisi sasa bado pako gizani na hatuhitaji kuendelea kuwa gizani. Tunataka kukaa kwenye mwanga, tuandamane. Hatutaki hilo giza tena la hao watu waliokula pesa zetu kwa CAG, alafu tunawaomba kwamba mtupishe. Yani unayo mamlaka au anasema anamuomba, afu anamchukua waziri huyu anamhamishia huku, katibu mkuu huyu anamhamishia huku, kawaomba hivyo, ndo amewaomba watupishe. Inahitaji wananchi tufanye la kuandamana. Yani hata kama uko mmoja, yani yako tembea barabarani mchana mchana kweupe. Hili tunakwenda nalo wote kwamba sasa tunataka nchi yetu iwe kweupe. Giza hili limetushinda, na hicho watajua wote. Na kwa sababu tuko space na watu wa usalama wako, wawapelekee hizi taarifa. Na nikuombe kwa nafasi yako Mheshimiwa Spika, Madam Maria, tunaomba hili liwe tamko la bunge lako ili tuweze kwenda kwa pamoja. Yule ambaye ataona, hata kama tukiwa wawili, mimi mahali nilipo nitatoka na taa yangu, na tutaomba wale wote watakao kwenda huko wapige picha watuletee humu Twitter, tujue kwamba tuko tunakwenda, na huo ndio mwanzo wa kudai katiba mpya ambayo ina serikali tatu.
Ndiyo.
Lakini pia kama hawatuletei katiba mpya yenye serikali tatu, watuletee katiba mpya ambayo itatambua majimbo katika nchi yetu ya Tanzania. Serikali ya majimbo itatusaidia sana. Asante sana dada Maria, nikushukuru. Haya kwangu yawe hayo kwa leo.